Imemalizika, tumekutana hapa na shabiki wa Simba, shabiki pekee ambaye anahusianisha mathematics na michezo. Mandala, kwema?
Niambie ndugu yangu.
Bwana, umechoka sana.
Ah, sana nimechoka, nimefurahi, nimechoka, nimeenjoy.
Mbungi ilikuwaje Mandala?
Mbunge si uliona pale uwanjani? Ah, watoto tuliwachukulia poa, lakini ni timu nzuri kwa sababu ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na quality wanayo, kwa sababu wanajua kupress, wanajua kutembea na mpira, wanajua kublock, pia wanajua tekniki za michuano hii. Japo huwezi sisi tumetumia ukubwa wetu kumwadhibu na kumtoa, si ndio? Lakini timu ikikutana timu ya kawaida kawaida umtoi.
Kawaida kawaida kama
Nakwambia hii timu ingecheza na Yanga, hii Yanga singepita.
hawa Gaboro.
Hawa hapa narudia, hii timu jinsi nilivyoichungulia na kuichunguza na kutumia elimu zangu mimi za kimpira, wangekutana na Yanga ile mpira wanaocheza ule wasingepita.
Mashabiki wa Simba mnalalamikia Yanga wanacheza vibaya, lakini nyinyi mnaridhika na kiwango cha timu yenu?
Sio kama sisi mashabiki wa Simba tunalalamika, ila wenyewe ndo wanalalamika kwamba timu yao sio mpira wao. Lakini sisi tunachokijua ule ndo mpira wa Yanga uhalisia, kwa sababu sisi tunafuatilia mpira muda mrefu.
OG
Maisha yote ya Yanga mpira wao ndo ule, imepigwa kule ndefu, imepigwa kule hapa katikati miaka miwili mitatu hii ndo amekuja tu kuvamia mpira, sio aliutoa wapi, sio ameuiba wapi. Kwa hiyo Yanga amerudi katika mfumo wao wa mpira wao sasa hivi, uhalisia wao ndo ule, limebutuliwa, limebutuliwa kule, limetupwa kule, ndo mpira wao Yanga, si ndio?
uhalisia wao.
Sasa mimi binafsi hamna shabiki wa Simba tunaambia kama wanapiga mpira mbaya, wenyewe ndo wanazungumza. Na hata baadhi ya clip mimi ninazo humu wanalalamika sio mpira wetu huo. Wanapiga kelele wenyewe kwa wenyewe kwamba hawapendezwi na mpira unaochezwa. Lakini sisi kwa kuwa tunaujua mpira Tanzania, mifumo ya mipira Tanzania tunaijua, tunajua mpira wa Simba anachezaje, Yanga anachezaje. Maisha yote Simba mpira wake ndio ule mpira wa pasi, unaanza nyuma, imepigwa, imeenda, imechekeshwa juu, namba 10 ndio mpira wa Simba. Yanga amejaribu kutukopi miaka hii miwili mitatu, sasa hivi amerudi katika uhalisia wa mpira wao. Yeah.
Kwamba na Kizinga yupo kwenye hiyo listi ya wanaolalamika
Yeipi? Kulalamika vipi?
goli lao alitembei.
Nisikilize. Yanga, narudia tena, Yanga hii timu tuliocheza nayo sisi kwa lile pira lao gimbi, saizi hawapo.
Nyumbani.
Wapo. Na nakupa ahadi moja, hii hatua inayofuata Yanga havuki.
Mandala.
Na mimi ninachoshukuru, furaha yangu wanajitahidi kulificha donda. Hawa wanajitahidi kuficha ugonjwa. Na ukificha ugonjwa kifo kitakuumbua. Ugonjwa kweli Yanga upo. Tena wana ugonjwa mkubwa wa kocha na wana ugonjwa mkubwa kuleta wachezaji wabovu. Msimu huu ukichunguza Yanga ikipata matokeo msimu huu, wachezaji wanakuja kuamua matokeo ni wale wale kina Max na Pacome msimu huu. Lakini naongelea hata dabi Yanga sio alikuja kutuadhibu baada ya kuingia Max na nani na Pacome. Wale wachezaji wapya waliokuja siki na Boeli, siki na Doumbia, siki na nani, hamna kitu, sio wachezaji, hamna lolote.
Wanasema Dumbia technician.
Hakuna cha technician, hakuna cha nini, hamna lolote. Doumbia yule ndo mchezaji mbovu wa mwisho.
Dumbia.
Je, unaposema technician unafananisha na nani? Doumbia unaweza kumweka na Morris Ibrahim. Wewe sio mtu mzuri wewe.
Dumbia.
Morris, umweke chungu kimoja Morris Ibrahim na Doumbia umweke chungu kimoja. Wewe unamjua vizuri Morris. Anapita kwenye chaki kule pembeni ule mtoto. Kuna muda kwa ana overtake kama ana overtake Abudi. Anapita hivi anatokea pembeni. Sio mtu mzuri ule mtoto. Nisikilize. Unajua sisi mashabiki wa Simba ni wa kweli. Yaani tunapenda kuongeaga ukweli. Na mtu akizingua tunamwambia ukweli. Simba imecheza vizuri na quality player. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatuangusha. Hususan Haua.
Ahua.
Anaitwa Waso Haua mpaka jina nalisahau.
Unasema MVP huyo.
Anatuangusha kwenye boksi. Hizi mechi za maamuzi. Namba 10 ndio mchezeshaji wa timu ya Simba Sport Club. Yeye mguu wake ndio unatakiwa uamue kwamba Simba ivuke. Kuna nafasi kapata za wazi kaleta utoto mwingi. Asisababishe tumkumbuke Chama, asisababishe.
Asi
Asije kusababisha tumkumbuke Chama.
mmemtaja
Hajitoe, haipambanie logo ya Simba. Wana Simba leo tumejaa Coco Beach hapa kwa ajili ya kuipenda timu yetu. Tumejaa wana Simba Coco Beach kwa ajili ya kuisupport nini timu yetu.
Simba yenu.
Kwa hiyo unapocheza namba 10, cheza kuipambania timu yako ya Simba Sport Club. Usiletee utoto kwenye boksi. Wasije kutuletea nini? Utoto kwenye nini? Kwenye boksi. Hii Simba. Hii nini? Simba. Mazoea yetu sisi ni huku klabu bingwa. Simba si mazoea yetu ni klabu bingwa. She.
Kama hujui sisi tumewekwa kwenye level yetu. Labda nyinyi hamuelewi nyinyi waandishi. Simba tumewekwa katika top level ya Afrika.
Top level.
Top kuanzia nafasi ya 5 ya ngapi ya ngapi, sisi ndio tupo. Katika vilabu 1500 vya Afrika, Simba ya 5. Vilabu 1500 vya Afrika, Simba ya ngapi?
5.
Ya 5. Kwa hiyo sisi tupo katika top level, ndio maana sisi Simba hata kuwashwa mshumaa mashabiki wanafungiwa.
Ah?
Yanga hata kichukua majani mabiu akiwasha kwa Mkapa pale hafungiwi, kwa sababu wale ni wadogo, sisi ni wakubwa. Mkubwa huwezi kufanya makosa ya kijinga, ndio maana sisi tuliwasha mishumaa tu tukafungiwa. Yanga hata achome kesho majani pale kwa Mkapa hafungiwi, kwa sababu wao ni wadogo, wanatuangalia nani? Sisi wakubwa. Top level. This is top level.
Top. Top level.
Simba Sport Club, na waambieni wana Yanga, ligi kuu Yanga atatufunga, shirikisho Yanga atatufunga.
Eh?
Wasije kujaribu tukutane nao makundi.
Ya ligi ya mabingwa.
Narudia, ligi kuu Yanga si atatufunga, shirikisho atatufunga. Wasisubutu tukutane nao makundi. Simba inapoingia makundi inakuwa Bayern Munich, sio Simba.
Ah?
Simba inapoingia makundi inabadilika, inakuwa sio Simba. Hatari.
Hali.
Nisikilize. Ukimsikiliza nani huyu bosi wa Yanga anaitwa nani huyu?
Karibu.
Garibu. Ukimpa mic anakuambia Yanga bingwa. Ukimpa Mo mic anakuambia nataka nikachukue ubingwa wa Afrika. Hivi unaelewa nini hapo?
Wewe unaelewa nini?
Wewe unakuuliza mwandishi umeelewa nini? Na kukumbusha mechi ya Afrika Kusini na Simba ya nusu finali uliangalia? South Africa kule haijakataliwa goli.
Ilikataliwa.
Nyuma kuna Mo technical football. Wewe unajua nini wewe? Yanga wasisubutu makundi kukutana na Simba.
Kumbe Stellenbosch
Tunapiga nje ndani, tunapiga nje ndani. Simba club bingwa tumebadilika, sisi tunajua tekniki za kupita, tunaingia hapa tunatoka hapa, hapa pale.
mashimo yote.
Tunamwangalia mkubwa mwenzetu National juu, tunamwangalia Mamelodi juu, haya Yanga tunaangalia chini. Na tunauliza mnasemaje? Shughuli imeisha.
Bwana Mandala, falsafa za Hemed Suleiman.
Sikiliza. Simba na kikosi bora na wachezaji quality. Hata wewe ukipoa Simba unaifundisha na inapata matokeo.
Eh?
Simba ilivyotengenezwa na ilivyotengenezwa Simba.
Muundo
Hata kama bila kocha Ahmed Ally tunachukua ubingwa msimu huu.
bingwa wa Afrika.
Narudia, jinsi muundo wa Simba ulivyotengenezwa, waamue tu Simba tutaki kocha Ahmed Ally kaa kwenye benchi tunachukua ubingwa.
Mandala una jeuri.
Si muundo umetengenezwa wa timu. Yaani tayari kuna kitu kishatengenezwa. Morris Ibrahim anajua pite wapi, Mtale anajua pite wapi, Kibu Denis anajua pite wapi, muundo tayari. Na ndio maana mechi ya juzi ya ligi kuu kocha alikuwa nani? Kocha mkuu.
Matola.
Leo mechi kocha alikuwa nani?
Suleiman Moro.
Wewe ushakuona timu inachezaga hivyo? Yaani mechi hii kocha mwingine na mechi ijayo kocha mwingine. Inayokuja usije ukashangaa ndani nipo kwenye benchi nafundisha.
Mandala. Ah?
Watamasi hao na Simba nini? Nipo pale kwenye benchi bana nafanya hivi.